Dula jamani, mambo za siku. Jamani umependeza. Yaani umebadilika kweli kweli. Na ile gari ni la kwako?
Ndio, hili gari ni la kwangu.
Jamani Dula, mwenzetu ushajipata. Hongera sana kwa kununua gari. Basi naomba lifti, naishia hapo mtaa wa kati.
Haina mbaya Zuu. Lifti tu umepata, hata kama mimi na wewe tuliachana, lakini bado ni marafiki. Ingia ndani twende.
Sawa, asante nashukuru. Hadi raha jamani. Dula, asante nimefika salama, lakini nilikuwa na ombi moja. Naomba basi turudiane mimi na wewe, tusahau yote yaliyopita, kwa sababu mimi bado ninakupenda.
Sawa, haina shida. Hata mimi nakupenda pia.
Mwah. Dula wangu jamani, asante. Kama unanipenda na mimi nakupenda pia. Ngoja nikukumbatie basi.
Sasa Zuu, kwa sababu mimi na wewe tumependana tena, nataka nikuweke ndani kabisa. Kwa hiyo naomba mwambie wazazi wako kesho nakuja kuoa mahali.
Jamani Dula kweli? Basi sawa, nitawaambia. Limeisha hilo.
Sawa. Lakini kingine, nakumbuka ulishawahi kuniambia kwamba nyumba yenu ile ni mbovu sana. Kwa hiyo waambie wazazi wako waibomoe yote, mimi ninaitengeneza.
We. Sawa, nitawaambia waibomoe nyumba yote ili wewe uje kuitengeneza.
Haya, poa. Wewe nenda, tutaonana kesho.
Mama, mimi nimepata mchumba. Na kesho kasema anakuja kutoa mahali. Kwa hiyo naombeni mjiandae. Sawa mwanangu, hili ni jambo jema sana na mimi na baba yako tunamkaribisha. Sawa mama, kama umenielewa. Lakini nina jambo jingine nataka nikwambie kuhusiana na hii nyumba tunayokaa, kwa sababu imechakaa sana. Hivyo niliongea na mwenzangu akaniambia kwamba inatakiwa ikarabatiwe tena. Kwa hiyo tunatakiwa tuivunje, tubakize chumba kimoja tu. Yeye kesho anavyokuja kutoa mahali, anakuja na mafundi. We mtoto jamani, mbona unanifurahisha sana mwenzio? Kweli anataka kujenga nyumba? Asante sana mwanangu. Kweli mume umepata. Sawa, tutafanya hivyo tena kesho mapema sana. Asante mama kama umenielewa. Basi sawa, kesho asubuhi kazi ianze.
We mtoto vipi? Huyo mchumba mbona mpaka sasa hatokei na nyumba tushavunja? Kuna nini kwani? Mbona sikuelewi?
Yani mama sielewi. Nampigia simu hapa, hapatikani kabisa. Karibia mara 20 simu haipatikani na hajanipigia toka asubuhi. Nimechanganyikiwa mama, nimechanganyikiwa. Oi, oi.
Mtoto amejua kuniumbua mimi. Na nyumba tumevunja, huyo bwana haji. Tutaishije sasa jamani mtoto?
Oh, nakufa.